How are you?
I'm good. And you? You have beautiful weather here.
Kenyan weather.
I think you got some this from Kenya.
Hello. Thank you. Thank you. Yes. Thank you. Thank you, bro.
Okay, welcome back, ladies and gentlemen. Hope you are doing well wherever you are. This is MIKEANN'S Reaction, and I'm very glad with you guys for your great, great support. Guys, yesterday William Ruto joined in Russia kwa hafla ama tamasha ya G7, na pale William Ruto alikuwa ni kama yeye ni old one out, kwa sababu watu waliona ya kwamba ni kwa nini William Ruto anazunguka hivyo kwa ziara zake, kwa sababu ameongoza for 5 years na ziara ambazo amezifanya ni more than 250, and watu wanajiuliza tu ni kwa nini anazunguka those countries and yet Kenya they need help, wanahitaji vitu vingi sana kufanya. Angalia jinsi maneno yalienda Russia akiweza kuzungumzia mkataba mbalimbali ya kifedha hapa nchini Kenya. Kisha nitakuja kwa uchambuzi rasmi, lakini kumbuka tu kupea hii video support yako ya subscribe, like na pia kucomment kwenye video.
And just here please, down there please.
So we have photographs there and upstairs.
And just here please, down there please. Ladies and
downstairs.
Merci Monsieur le Président.
Excellent. Excellent. Thank you.
Thank you. Viva.
We
Where are we going? The other side. The other side.
Because
He's my wonderful translator.
We go there.
How are you?
Hello, my friend. Hello, my friend. How are you?
How are you?
I'm good.
We have photographs there and upstairs.
And just here please, down there please. Ladies and
downstairs.
Merci Monsieur le Président.
Excellent. Thank you.
Thank you.
Thank you. Thank you.
Viva.
William.
Yes, my brother.
How are you?
I'm good. And you? You have beautiful weather here.
Kenyan weather.
I think you got some this from Kenya.
Hello. Thank you. Thank you.
Let our legacy be one of foresight, collaboration, and solidarity. Let us be guided by a deep commitment to ensuring a prosperous, equitable, and sustainable world for those who will follow our footsteps. I thank you. As a people, we do not want relationships with others based on dependency. No, we want a relationship of sovereign equality. We will be making, I will be taking the position tomorrow on a relationship not based on charity, aid, or assistance, but on mutually beneficial partnerships.
Not a relationship based on extraction of our resources, but on investment that benefits us and benefits those who are investing. It is a conversation about relationships. How are we living together? We will be pitching for a different international governance and international financial architecture. One that recognizes everybody. You know, we have had a United Nations that exactly treats some as more equal than others. We are saying it is no longer tenable, it is no longer acceptable to have an organization that is not representative, that is not democratic, and that is not accountable. We're going to be taking a very firm position, and Kenya will lead the way on behalf of this continent. Because they say any injustice anywhere is injustice everywhere. And we do not be victims of that. I think there was a saying that when they came for I don't know who, you did nothing. Then they came for the next guy, and then when finally they came for you, there was nobody. So we have to take our position. And that is how we're going to relate. That's how we're going to build a much more fairer world as we build a much more fairer country.
President William Ruto has taken Kenya to one of the world's most powerful decision-making tables after joining leaders at the G7 summit in France. The Kenyan head of state is attending alongside leaders such as President Donald Trump, Emmanuel Macron, Keir Starmer, Friedrich Merz, Giorgia Meloni, and other top global figures. Representing both Kenya and Africa, Ruto is expected to push for trade, investment, climate action, and reforms to the global financial system. His presence at the summit highlights Kenya's growing influence on the international stage as major world powers discuss the future of the global economy and security.
Thank you. So,
and let me say this. Africa is not a problem to be solved. Africa is an asset. Africa is an opportunity. Africa is not anybody's liability. Africa can actually significantly and will significantly contribute to global prosperity. Why? Number one, we have huge natural resources that can be used, including critical minerals. Africa is not only going to be a workforce, it is also going to be a market. We must sort out, number two, that Africa continues to borrow from the international community at significantly high interest rates, even higher than comparable economies everywhere in the world. And number three, we must deal with a mispriced Africa, one that global credit rating agencies exaggerate the risk of Africa, and by so doing, undermine the opportunities and the prospects of the African continent. These three significant challenges must be addressed. And we have suggestions on how this can be addressed. Number one, we are saying with clarity that Africa is not the risk that everybody wants Everyone else to believe. Number two, we are also very clear that Africa does not lack capital. We have $4 trillion, for example, in domestic resources. And we will be asking for a win-win outcome. We are not asking for Africa to be treated in a special way. We are asking for Africa to be treated equally. It's not a special treatment we are asking for. It is to be treated equally. And I don't think...
Mheshimiwa, habari za asubuhi.
Habari.
Nzuri sana. Very good. Poa poa.
Yeah, asante sana.
Karibu.
Unaongea Kiswahili?
Kidogo.
Kidogo.
Ninafanya kazi ubalozi wa Faransa.
Okay. Wapi, hapa ama Nairobi?
Nairobi.
Okay.
Nairobi.
Asante sana.
Asante sana.
Tumefurahi kufika hapa.
Okay, karibu na tuendelee kwenye ulingo wetu wa siasa wako MIKEANN'S Reaction. So guys, my question is, ni kwa nini William Ruto anakuwa na ziara nyingi zaidi na ili hali muda ambao anao ni muda mchache zaidi, kwa sababu mwaka 2027 i around the corner na yapaswa awe akijiandaa kuingia kwenye ulingo wa siasa. Na so far ametoka hivi majuzi, amekuwa nchi tofauti akiwa na mkewe, na sasa hivi as we are talking bado ako France na bado yuko Russia, na pale Russia amekutana na different leaders there, like hata Trump, Donald Trump pia yuko pale, na Donald Trump akamuuliza swali ambalo kwa hakika ameenda amelikwepa kujibu swali. Donald Trump amemuuliza ni kwa nini kule kwako ama manyumbani kwenu watu wanakuchukia hivyo, ama watu wako almost high percentage wako against you, na akawa anasema ya kwamba hicho ni kinaya tu, kwa sababu watu wanampenda, watu wanamdhamini na watu wapo tayari kumchagua as a president comes 2027. Na akawa anazungumzia pia hii G7 ambayo naweza sema kwamba is big countries in this coordinate ama in this world, and those G7 utaona kwamba pia naye anataka Africa iwe among of those G7, kwa sababu kitu ambacho anakisukuma zaidi ni kuhakikisha kwamba Kenya imepata kile ambacho inahitaji, na lakini watu wakakinzana naye wakisema ya kwamba ameenda kuchukua deni fulani ili kukuja kujisaidia nayo, kwa sababu hivi majuzi kabla budget kusomwa, World Bank ilikataa kumpa fedha ikiwa inasema ya kwamba there is no peace in your country whereby we can't donate money of doing things in your country. But World Bank ilisema imeanza kuona kwamba William Ruto amekataliwa, na si kwamba watu wajui ama nchi jirani hazijui ya kwamba William amekataliwa kwa ground, but kile ambacho wanakifanya ni kuhakikisha ya kwamba William anahakikisha kwamba amejaribu kuficha that white ili abaki kuwa na ile heshima aliyokuwa nayo ama ile heshima yake ya kuwa rais wa taifa, because naweza sema kwamba kuwa rais ni kiketi ambacho ni kikubwa zaidi na ni kiketi ambacho kinahitaji uwe na ile kiwango cha juu zaidi cha kiakili, ndiposa ujue how to handle those people, because si watu wawili ama watatu unaowaongoza, is millions of people you are leading, and it needs to be smart in terms of brain, and when it comes of talking and to address your people. And that's why alisema ya kwamba akiwa kule Russia akasema ya kwamba is a high time mataifa tofauti tofauti hasa Afrika zikuje pamoja na zizungumze kwa lugha moja ambayo zitazungumza lugha ya amani, na akiwa anasema ya kwamba is a high time Afrika nzima ziwe zinafanya ama Exchange of money from one place to another, ili zikuwe na kitu ambacho tunasema ya kwamba uborefu ama uborefu wa kifedha. Na pia akawa anazungumzia global exchange ambayo naweza sema kwamba is weather exchange, na akawa anazungumzia akisema ya kwamba is a high time mashirika ama mataifa yale makubwa makubwa yaweze kutengeneza hilo swala ili kuepukana na majanga mengi zaidi, hasa majanga ya magonjwa, majanga ya vitu ambavyo vinaweza epukika. Na akiwa kule pia akazungumza the importance of G7. So watch the video until the end, then may God bless you so much as you are going to subscribe on this channel.